Tumepokea kwa masikitiko makubwa ajali ambayo imetokea katika mkoa wetu wa Dodoma, eneo la Mzakwe, ambapo magari mawili yamegongana, basi la abiria Arusha Express pamoja na lori kubwa la mchanga linalomilikiwa na kampuni ya Howo. Ajali hiyo imesababisha vifo na majeruhi. Mpaka sasa hospitali yetu hapa ya mkoa tulipo wamepokea waliofariki 6, ambao kati yao 4 wametambulika, lakini wawili bado tunaendelea kufuatilia taarifa zao na wote ni wanaume. Lakini pia mpaka sasa wako majeruhi hapa 22, na kati yao wanawake ni 10 na wanaume ni 12. Ni jambo ambalo limetusikitisha sana, lakini nishukuru sana wenzetu ambao wametoa huduma za haraka, kiweko daktari wa mkoa, wenzetu wa zimamoto, polisi na taasisi nyingine mbalimbali na watu binafsi ambao walishirikiana pale kuwaokoa wale waliokuwa wamepata ajali na kuendelea kutoa huduma pamoja na wahudumu wa afya hapa tulipo. Na nitoe wito kwa mambo mawili. La kwanza kwa wenzetu ambao wanatumia vyombo vya moto, hasa madereva. Sehemu ilipotokea ajali ni eneo ambalo limenyoka kabisa, hakuna mlima, hakuna kitu ambacho unafikiri kibinadamu kingeweza kusababisha hatari. Lakini inasemekana wenzetu wa roli walikuwa na overtake sehemu ambayo haikuwa sahihi na kusababisha ajali hiyo mbaya ambayo imetupotezea watu 6 wa Tanzania, lakini na sasa majeruhi ambao tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya na kuwaponya haraka. Lakini endelee kutoa wito pia kwa wananchi. Hapa wenzetu wamefika na unajua mambo ya ajali yanapelekea upungufu mkubwa wa damu. Nitoe wito kwa Watanzania, wananchi wa Dodoma, anayeweza kutoa damu aje tushirikiane hapa kuwasaidia wenzetu ambao huduma ya damu inaweza ikapelekea kurahisisha uponyaji wao na kufanya uwe haraka zaidi. Lakini niwashukuru watumishi wa afya kwa kazi wanayoendelea kuifanya, na mimi nimewaomba watumishi wa afya kuwa sisi tunaweza kwa upande wetu tuyafanye kwa juhudi kubwa, mengine tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini tujitahidi namna tutakavyoweza kibinadamu tunapoweza kuokoa maisha ya wenzetu. Niwashukuru sana pia vyombo vya habari, najua wengi mlifika pale, lakini tuendelee kuwatambulisha hawa ambao wamefariki na wameshatambulika, ili ndugu zao na jamaa wanaowahusu waweze kufanya ushirikiano wa namna ya kwenda kuwapumzisha wenzetu. Lakini tutaendelea kutoa taarifa kama kutakuwa na hitaji la kufanya hivyo kadiri tunavyoendelea kupokea taarifa zingine.
Kwa majina naitwa Dr. Ibenzi Ernest, mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Leo mnamo wa saa 6:30 kuelekea saa 7 tulipokea majeruhi 17 na miili 6 ya marehemu ambao wamefariki katika ajali ya basi na gari la mchanga. Wagonjwa ambao tumewapokea si 17 wote wapo katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa na tunaendelea kuwapatia huduma na hali zao wote wanaendelea vizuri. Wale marehemu wamehifadhiwa katika chumba chetu cha kuhifadhia maiti. Kubwa zaidi tunaomba wananchi tunapoendesha tunatumia vyombo vya moto tujaribu sana kuchukua tahadhari kuepusha ajali hizi, kwa sababu hizi ajali mara nyingi zinatumia wakati mwingine vifaa vina gharama kubwa katika kuwatibu. Kwa hiyo tunapotumia kinga kwetu itakuwa inatusaidia pakubwa zaidi. Waliotambuliwa majina yao yanapatikana, tutawapatia, lakini hali zao wote wanaendelea vizuri. Wale ambao wamepata mivunjiko na michubuko wanaendelea matibabu na wengine tumewapeleka katika vyumba vyetu vya upasuaji. Kwa marehemu ambao wametambulika kuna Kulwa Hawazi, huyu ni dereva wa basi, Amani Asmani, kuna Yohana Paulo na Humphrey Mdoe. Hawa wengine walikuwa ni maagent katika hilo basi, lakini kuna wawili ambao hawajajulikana, lakini miaka yao inakadiriwa kwa kadiri ya miaka 30. Tutazidi kupeana taarifa kadri tunavyoendelea kuwahudumia wagonjwa wetu.
17 amesema daktari aliyowapokea katika hospitali ya mkoa, lakini wako 5 ambao walipelekwa kwenye hospitali ya Gema. Sasa ukijumlisha na wapata ile 22. Na walio hospitali ya Gema nao wale 4 wanaletwa katika hospitali ya mkoa, sasa hivi wako njiani, na mmoja anapelekwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa.